Na picha za inaweza ikatoka sasa tukawa hapo moja, mtu akawa anaangalia picha fulani ingelikuwepo au haipo, au wanaoangalia hivi tutawaomba watuletee hizo picha kwa sababu hili ndio zoezi la kudumu. Kwa maana hiyo ningelikuomba uanze kuangalia picha zilizokuwepo na zingine inawezekana mwenyewe ukawemo, lakini hizi picha zitadumu. Sisi tukistaafu, Mwenyezi Mungu akichukua, bado zitabaki kumbukumbu zinabaki. Karibu sana. Labda tuanzie hapa. Hii
Kama kule.
kwa nini usingeingia wewe mwenyewe?
Awe kaa kule.
Hii ni picha bodi ya pili. Ilikuwa bodi ya kwanza, hii bodi ya pili na bodi ya tatu. Ukija kesho au kesho kutwa, mtu mwingine akija, kwa sababu hili jambo ni endelevu, atakuta mabodi ya kwanza, bodi ya pili, bodi ya tatu na kuendelea. Hiki hapa ni kikosi cha kawaida cha Simba. Hivi vikosi utavikuta vingi tu huko mbele. Kikosi hiki hapa kinajieleza chenyewe. Kuchukua kombe na mheshimiwa marehemu akawa anakabidhi kombe letu. Picha inayofuata Simba kama kawaida yao champion, wao tunaona na kombe ndio hilo. Hiyo pia ni Simba wakiwa machampion lakini 2021. Lakini Simba hutengeneza tengeneza vitu vingi vya kuhamasisha hamasisha. Kule kuna mifuko mbalimbali ambayo hutumika, lakini ndani ya hivi mifuko kuna kibegi cha hicho, ndio kibegi ambacho kilikwenda angani. Si kweli jamani? Hapa tuna bendera zetu za kawaida, lakini hii ilikuja kabla ya mabadiliko ya utaona hata nembo ya Simba ile waliocheza wakina Kisiwa na wengineo zilipendwa. Kuja hapa, ongeza mic huko nyuma, timu hizi zilikuwa zinafadhiliwa fadhiliwa sana, na mpaka leo tunabadilisha badilisha majina. Hawa ndio wafadhili wa mwanzo wa Simba Sports Club. Walikuwa wanaishi Uarabuni, nadhani sasa hivi wameshafariki, lakini hawa ndio walikuwa katika miaka ya 40 mpaka 50 ndio walikuwa wafadhili wakuu wa Simba Sports Club.
Sio, naona kuna medali hapa mbalimbali na trophy
Hizi ni medali mbalimbali tulizochukua. Medali moja tu hapa sikuiweka kwa sababu za msingi, lakini ushahidi wake utaonekana hapa. Hatuna medali ambayo ilileta mabishano kidogo kwamba haiwezekani, haiwezekani. Medali ya tuliocheza na Stella Etoile ya Abidjan ambayo sisi tulifika fainali ya Confederation Cup.
ya CAF.
Mohamed anayo. Tukija hapa utakuta kikosi hiki cha miaka ya 73, 74 mpaka 80 ndio kilitawala sana mpira wakati ule. Watu ambao sasa hivi unaweza ukaona, utamuona Kibadeni, na nilimuona hapa, ukimuona utampotea, lakini Kibadeni huyo hapa, huyo hapa Damsabu, Shaban Baraze, Basi Dilunga, Kibadeni, huyu Omari Gumbo, Hasani Mlapakolo, Kesi Manangu, Athmani Juma, Kajole, Chogo, huyu nani kidogo ngoja, huyu Adam Sabu, huyu Hamisa Askari, Idi Athmani, Khalid Abedi, Haidari Abedi. Nafikiri enzi zile mlisikia Simba ikitamba.
Na huyu
Aha, huyu anaitwa Abdurahmani Maskini, golikipa wa kwanza wa Simba Sports Club.
historia nzuri.
Huyo ndio Abdurahmani Maskini, golikipa wetu wa kwanza Sports Club.
Mwaka anzia mwaka
Miaka tena huko nyuma hatari.
miaka ya nyuma sana.
Lakini ninapoizungumza Simba Sports Club maana yake 36 kuja juu.
Hii mnaiona inajieleza yenyewe,
Kikosi cha Sunderland mwaka 66.
tukishangilia ushindi wa goli 3-0. Na kwa picha hii unajua alifungwa nani. Sina haja hata ya kusema, unajua alifungwa nani. Lakini naweza hapa ugeni nikakupa mtihani kabisa. Ukimwona mtu mmoja anaitwa Kisiwa nitakupa shilingi 1000. Unasemaje?
Hebu tuonyeshe sasa wapi hapo?
Nataka kutoa 1000. Huyo hapa.
Ndio huyo hapa.
Haya.
Mwaka 66.
Mwaka 66. Tuna huko nyuma tulikuwa tuna utaratibu. Kabla ya hapo watu walikuwa wanakwenda kwa miguu mpirani ama walikuwa wanakwenda kwa teksi za wanachama wetu. Hii ndio gari ya kwanza ya Simba Sports Club, na alikuwa anaendelesha bwana mmoja anaitwa Saleh Kikono, baba yake na huyu Mbwiga ndio dereva wa kwanza.
Mbwiga Mbwiguke.
Baba yake mzazi ndio alikuwa dereva wa gari hii.
Mzee Kambango.
Hii ni timu ya Sunderland. Imeshajieleza mwaka 64 mpaka 66. Huu uwanja mnauona nyuma, wengi wenu labda mtakuwa hamuufahamu. Huu uwanja wa Karume, pale Karume ilipokuwa huko nyuma, ule uwanja wa pili ambao sasa hivi pana gym, pana uwanja wa mchanga.
Na mchanga ule umejenga hosteli.
Hawa tulikuwepo mechi ndio pale ilipochezewa miaka 64. Hiki kikombe Simba tulishinda. Hivi vikombe viko vingi, tukianza kuvieleza kwa sababu tumeshinda vikombe zaidi ya 30, 50, 60. Kwa hiyo kulia yangu ndugu zetu wengi sana wa Simba Sports Club wamefariki, wametangulia.
Umetangulia mbele za haki.
Hawa ni baadhi yao tumeorodhesha, na hii orodha ni ya kudumu, itakuwa inaendelea inaendelea endelea, na inaweza siku moja ikaisha, kwa sababu Tanzania nzima sasa inaelekea kuipenda Simba na kujiunga na Simba. Kwa hiyo tutachoka kuendelea kuandika. Tukija hapo mbele, huyo bwana anaitwa Bwana Sykes, ni miongoni mwa waanzilishi wa Simba Sports Club, kwa maana waanzilishi wa Sunderland. Huyu anaitwa Bwana Sykes, hivi sasa ni marehemu, lakini ni waanzilishi wa Sunderland. Hii mojawapo pia ya mechi tulicheza nadhani hapa Mwanza, na hii ni timu ya Simba. Hii sio Sunderland. Hapa kama nilivyosema pana Sunderland na pana Simba. Hii ni Simba.
CCM Kirumba hiyo.
Hii CCM Kirumba. Ili kombe Champions League, Champions linajieleza lenyewe hapa. Sijui tuende kushoto hapo, tuende hapo. Hii pia ni picha ambayo ya timu ya Sunderland. Kitu ambacho kikubwa zaidi hapa ni kwamba huyu mnayemuona kulia ni mtoto, huyu anaitwa Hamisi Fikirini, ni mtoto wa baba yake mzazi. Huyu ni baba yake mzazi na Fikirini wetu huyu aliyokuwa mwenyekiti wa Simba. Huyu ni baba yake mzazi. Hawa ni wachezaji wa zamani ambao wengi wao ni kama hiyo picha iliyopiga. Bado hapa tuko katika uwanja wa Karume.
Sawa sawa.
Hii picha umaarufu wake zaidi unakuja kwa hawa watu wawili. Huyu bwana anaitwa Amiri Ali Bamchana, kama mmepata kumsikia. Alishawahi kuwa rais wa Simba, mwenyekiti wa Simba. Ilitawanyika akaenda Red Star, lakini alirudi kuwa mwenyekiti wa Simba. Lakini pia ndio alikuwa kama ni team manager wa kudumu wa timu ya Sunderland. Mnawajua baadhi yao, huyu Salmu Ali Jimmy, huyu Hamisi Kilomoni, huyu Gilbert Mainya, Juma Mzee, huyu Yusuf Salum Kimunzi, huyu Musa Libabu, huyu wameandikwa hapa, lakini hawa ninawatambua.
Ni maiki mbele ukusikie sauti nzuri.
Katika maisha ya Simba kulikuwa na kundi linaitwa